Usimwachie mvi zake kushukia ahera kwa amani.
Kwa kosa la kuwaua wale majemedari wawili, Abneri naye Amasa, wakati wa amani. Daudi akamwambia mwanawe Sulemani amuangamize Yoabu juu ya maovu yake. Yupo hemani mwa Bwana, anasema hatoki, anataka kufa pale pale kwa Bwana. Kampiga ukamzike, mfalme akamwamuru Benaya akamwangamize Yoabu. Alizishika pembe za madhabahu, akamwambia Benaya, "Nitakufa papa hapa, siondoki. Nitakufa papa hapa, nitakufa papa hapa. Japo dhambi kanisa lisiondoki,
Nitadumu hapa
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana.
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke, heri hapa kuliko kufa nje.
Matendo ya jana
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu.
siondoki,
Japo dhambi kanisa lisiondoki,
nitadumu papa hapa
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana.
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke, heri hapa kuliko kufa nje.
Matendo ya jana
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu.
Pahali pema miguuni pake Yesu, tudumu, tudumu, tudumu kwake milele. Pahali pema miguuni pake Yesu, tudumu, tudumu, tudumu kwake milele.
Mimi siondoki,
Japo dhambi kanisa lisiondoki,
siondoki
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana.
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke, heri hapa kuliko kufa nje.
Matendo ya jana
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu.
Mimi siondoki,
Japo dhambi kanisa lisiondoki,
nitadumu
nitadumu papa hapa milele.
nyumbani mwa Bwana.
Mahali pema ni papa hapa, usiondoke, heri hapa kuliko kufa nje.
Ulotenda jana
Yasikuondoe kwake Mungu, dumu papa hapa nyumbani mwake Mungu.